Asante. Na swali letu lingine nasema, asalamu alaikum, naomba kuuliza swali. Mwanaume anatakiwa kuoa akiwa na umri wa miaka mingapi kwa misingi ya Kiislamu? Anaitwa Yusuf Othman Magujuni, Tanga. Karibu sana.
Uislamu haukuweka umri kwa maana tahdidi ya muda, lakini wanachuoni wakubaliana kwamba mwanamume akitaka kuoa, bali na ibada nyingi, sio hiyo ya kuoa tu, bulughu, kufikia baligh,
Mm.
Ndio.
unaona kishafikia mwaka ambao tayari kawa matured, unaona kubaleghe maana sasa ndio utu uzima
طيب.
Sahihi.
umekujia, kwa maana unaweza ukabebeshwa majukumu.
Majukumu.
Na hili ni jambo ambalo baadhi ya makabila ulimwenguni kama Waarabu wanaoa wakiwa vijana wadogo kabisa, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo kama kusema kwamba tuangalie miaka ya bulughu kwa uzoefu, yaweza ikawa miaka 14, 15. Mara nyingi inakuwa hivyo.
Vijana.
Nategemea baadhi ya nchi nyingine watu wanachelewa kubaleghe kwa sababu ya hali ya hewa, au wengine wanawahi zaidi.
Sahihi.
Kama zama za Mtume walibaleghe wakiwa wanawake miaka
Hasa.
Mm.
9. Kwa hiyo sasa tuseme kwamba kwa wastani ni kama miaka 15.
طيب.
Unaona, mtu akishakuwa na uwezo kabaleghe, na pia aweza akawa na mke akapata na mtoto, tayari
Mm.
Habari imeisha.
imekwisha. Sasa kuna kitu kitakaangalizwa hapa.
طيب.
Manchi yetu pamoja na manchi mengi ya kisekula haya yasiokuwa ya Kiislamu,
Mm. Mm.
utakuta wameweka muda wa kuruhusu kuoa kuolewa, hasa kuolewa.
Mm.
Ndio.
طيب.
Wanawake ndio wamewekea ngumu sana.
Mm.
Kama huku kwetu kwamba lazima binti afikishe umri wa miaka 18.
Mm.
Bali mwanamume pia haambiwi kwamba eti katoka kwenye utoto mpaka miaka 18.
Umeona.
Ndio maana haruhusiwi kupiga kura akiwa na miaka 16, 17.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa sheria ya Kiislamu haitambui.
طيب.
Bali sio nchi zote za sekula zina taratibu.
Mm.
Kuna wakati niliorodhesha hapa manchi ya Ulaya huko Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya, kiwango cha mwisho miaka 16.
Mm. Okay.
Mtu anaweza kaoa, kapiga kura, kafanyaje.
Mm.
Sasa hata na wenzetu kule utakuta taaluma zao ni za mapema mapema.
Mm.
Mtoto mpaka anafikia kamaliza secondary school ana miaka 10.
Mm.
Hasa.
Mm.
Unaona mwana?
Kabisa.
Kamaliza chuo kikuu na miaka 17.
Mapema kabisa. Eh.
Si huku watu masomo wanasomeshwa, mtoto abeba begi mpaka la mtoa nundu. Unaona masomo chungu nzima. Unaona?
طيب.
Mpaka wamelalamika wizara gani sio?
آه.
Watoto wanabebeshwa, mtoto wa darasa la pili anabeba jibegi kubwa kabisa.
Limejaa madaftari makubwa.
Kuna mambo gani anafundishwa mengi, utakuta si mambo ambayo yana faida.
Mm.
Unaona? Na kitu kikubwa kinaangaliwa, wataalamu wazungu wanaona huyu mtoto anaonekana apendelea ili basi apelekwa huko moja kwa moja mapema, aachiliwe mambo mengine yote.
Mm. طيب. Mm.
Sahihi.
Si ndio siku hizi ulimwengu wa specialization bwana.
Mm.
Madaktari siku hizi kuna madaktari mabingwa kazi yao kuponyesha masikio tu na macho.
Hasa.
Kuna wengine kazi yao ni meno tu, wengine kazi yao ni ubongo tu, wengine mishipa tu, wengine na mtu asomea miaka 7.
Meno tu. Mm. Mm. Mm.
Hasa.
Unaona?
طيب.
Ndio ilivyo sasa. Huwezi kusema wataka kujua mambo yote, haiwezekani, ngumu sana.